Wa kurejesha vilivyopotea. Tena maombi yana uwezo wa kubomoa nguvu za giza. Tena maombi yana uwezo wa kupenya kila mahali. Maombi, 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 maombi yana
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha. Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha. Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha. Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
wa baba,
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
hawa mama,
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha. Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
vijana, o mabinti,
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
o watoto,
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
hawa baba,
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
wa mama,
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
o vijana ninyi.
Iko nguvu kwenye maombi, tukiomba kwa kumaanisha.
Kwa nguvu ya maombi Petro alitolewa gereza. Kwa nguvu ya maombi Ninawi waliokolewa. Tena kwa nguvu ya maombi Eliya alifunga mvua. Tena kwa nguvu ya maombi Eliya alifungua mvua. Ninapomalizia wimbo huu, ninayo mengi mengi ya kunena kwa habari ya nguvu ya maombi, lakini ngoja nikupe kisa fulani katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 23 kuanzia mstari ule wa 12. Siku moja watu zaidi ya 40 walipatana kufunga na kuomba ili wamuue Paulo. Lakini nikawa na tathmini, nafikiria kwamba je, kwani mapanga hayakuwapo au nazo bunduki hazikuwepo au nazo risasi hazikuwepo ili wamuue Paulo? Lakini ndipo Roho wa Bwana akaniambia iko nguvu kwenye maombi, kama watu wakiomba kwa kumaanisha. Nikutie moyo muombaji, nikutie moyo muombaji, jipe moyo mkuu, usikate tamaa, endelea kuomba, hakika jibu lako lipo.
Amen.